Kama tunakaribia kunusia nusia bajeti na taarifa iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti la The Standard hapa wanasema Ruto's radical plan to finance Hustler budget. Mtazamaji, tutaangalia mengi ama tutaangalia tu kwa juu, lakini ukitaka kujua zaidi gazeti lipo, jitafutie, macho unayo unaweza soma. Alafu nikiangalia People Daily hapa anasema Inside Ruto's first budget. Kwa hivyo hizo ndio taarifa zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti la People Daily, vile vile The Standard. Nitakuwa na durusu durusu tu kuona ni wizara zipi ambazo zinaonekana kuwa zitafaidika zaidi, lakini yote tisa tutaweza kuyajua wakati tutakapotimia. Vile vile pia kuna ile taarifa ya seneti kuhusu ule mswada wa tume ya mipaka ya IEBC. Pia jana walikuwa na kikao chao cha seneti, maseneta pale waliweza kufanya kikao hicho na kuweza kufanya mabadiliko mawili matatu kuhusiana na ni yepi atakao yanaweza kuzingatiwa kwenye ule mswada ambao ulikuwa mbele yao, na kuhusu swala zima la ni nani atakayekuwa anaketi kwenye lile jopo ambalo litakuwa linafanya uteuzi wa wale watakaokuwa wanafanya ama wanazingatia ni nani atakayekuwa kwenye tume ile ya IEBC. Mwamkondo.
Naam, mtazamaji, na vile vile pia upande wangu ninayo nakala ya The Star na vile vile pia Daily Nation ambapo tutakuwa tunaguzia tu baadhi ya taarifa, lakini kama alivyoamba mwenzangu Kamche kwa taarifa mketo, utakuwa unatafuta nakala hizi ujisomee. Na taarifa ambayo nataka kuiangazia kwenye gazeti la The Star asubuhi ya leo kwenye ukurasa wa 9, mtazamaji, ni kuhusiana Osugo's body samples to be taken in paternity fight. Mtazamaji, ni kwamba aliyekuwa mkuu wa magereza Isaiah Osugo sasa sampuli zake zinataka kupelekwa kwenye maabara angalau kuweza kufanyiwa ule mchakato wa DNA baada kuna mwanamke mmoja amejitokeza kuzuia mazishi yake akidai kwamba alipata watoto na huyu mwenda zake. Ni taarifa ambayo imeangaziwa katika ukurasa wa 9 wa gazeti la The Star, mtazamaji. Na taarifa nyingine ambayo vile vile pia imeweza kuangaziwa katika gazeti hili la The Star asubuhi ya leo, msikilizaji, ni kuhusiana na ushuru. Wajua, leo asubuhi nilikuwa najaribu kuangalia mitandao, ni kwamba serikali ya Rais William Ruto bajeti yake ni ya takriban trilioni 3.1 na inasemekana kwamba huenda rais sasa, wengi naona wameanza kumuuliza vipi ulikuwa ukikosoa mtangulizi wako juu ya swala zima la kukopa, lakini kwa sasa inaonekana kwamba utaendelea kukopa kwa sababu anatarajiwa kukopa ama serikali inatarajiwa kukopa angalau bilioni 1 kwa siku katika kipindi hiki, angalau kuweza kufanya nini, kukidhi mahitaji ile bajeti yake. Sasa hapa jana alikuwa anamsikiliza waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u akisema kwamba Wakenya itabidi waingie mfukoni sana, kuna taxes ambazo zitakuwa zinakuwa introduced ama zitawekwa ambazo zitakusanya bilioni 900. Na nikiangalia gazeti hili la The Star ukurasa wa kwanza, KRA to spy on M-Pesa data to meet tax target. Unajua kuna watu hutumia M-Pesa na inasemekana kwamba wanakwepa ushuru. Sasa chuma munacho. Ni taarifa ambazo zimeangaziwa kwenye gazeti la The Star asubuhi ya leo. Kamche.
Na kwenye gazeti la The Standard ukurasa wa pili pana taarifa moja hapa ambapo yanishtua. Mwamkondo, sijui kama ushawahi kula deal na mtu alafu ile deal ikaenda kombo kombo, sijui kama wewe huwa wajisaidia vipi? Manake hapa kuna mmoja mwenye walikuwa wamepanga mauaji, nadhani mauaji hayo yalitekelezwa, lakini malipo ambayo yalikuwa yamepangiwa kufanyika hayakuweza kufanyika. Sasa anasemekana yule aliyekuwa anatekeleza mauaji yale akajisalimisha mwenyewe kwa polisi akisema kwamba mna habari kile kisa cha mauaji kilichofanyika juzi, basi ni mimi ndimi niliyekitekeleza, na si kwamba nilikitekeleza mimi mwenyewe, bali nilitumwa na aliyenituma ni fulani, aliyenituma ni Mwamkondo.
Yaani mimi Kamche, yaani mkosa watu wote wa kupigia mfano wanipigia mimi. Una adabu wewe.
Akasema aliyenituma ni fulani, kwa hivyo alikuwa tumekubaliana kwamba sijui atanilipa. Hapa yasema kwamba alikuwa amekubaliana kwamba atalipwa 20,000. Walikuwa wamekubaliana kwamba atamlipa 20,000 baada ya kukamilisha nadhani mpango wao, lakini inaonekana kama mpango haukwenda ulivyo ama ahadi zilikoseka koseka pale, na akasema wajua nini, si mimi ndio niliyefanya na mimi ndio najua ulinipatia, anasema ni contract, kandarasi hiyo nilikwenda nikamaliza, lakini malipo vile hujanipatia, basi wacha nijisalimishe kwa polisi niende nikazungumza. Ni tukio ambalo limefanyika sehemu ya Vihiga, huku ni Vihiga County, na ni taarifa ambayo iko kwenye gazeti la The Standard ukurasa wa pili. Kwa hivyo ukitaka kujua mengi zaidi Unaweza kujipatia nakala hii ukaweza kusoma ukaelewa kwamba kulifanyika nini na nini zaidi, lakini pole kwa familia pengine iliyojikuta katika msiba huu. Mwamkondo.
Kwenye gazeti la Daily Nation, mtazamaji, kwenye taarifa za magatuzi ni kwamba serikali itatumia bilioni 1.4 kuweza kuwalipa wakazi wa eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, baada ya sehemu yao kutumika kwa ajili ya ujenzi wa ile economic zone Dongo Kundu. Sasa haya ni kulingana na Waziri Moses Kuria, ambapo amesema kwamba jumla ya bilioni 1.4 ziko tayari kuweza kulipwa wale wote ambao waliweza kuathirika kwa njia moja ama nyingine, ambapo ni jumla ya familia 1684, na amesema kwamba watashirikiana na ile National Land Commission na vile vile pia serikali ya kaunti ya Mombasa, mtazamaji, kulingana na swala hilo. Taarifa nyingine vile vile pia ambayo imeangaziwa kwenye gazeti hili la Daily Nation ukurasa wa 5 ni kuhusiana na siasa. Mtazamaji, wengi mnakumbuka kwamba juzi aliyekuwa mbunge Jeremiah Kioni alibwaga kishindo akisema kwamba kiongozi wake wa Azimio Raila Odinga alishinda kwenye uchaguzi uliopita, na jana ukaona ile presa ama kikao cha waandishi wa habari ambapo Martha Karua alikuwa pale na Kalonzo Musyoka alikuwa pale. Sasa wanaazimio, mtazamaji, kwenye taarifa ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la Daily Nation ukurasa wa 5, wanataka sasa zile sava za IEBC zifunguliwe kutokana na yule whistleblower, yani kuna jamaa ambaye alifichua mengi mazuri yaliyofanyika, mengine hivi na vile. Lakini jana alikuwa anamsikia Wycliffe Musalia Mudavadi, waziri mwenye mamlaka makuu, akisema walioshindwa kubalini, tulioshinda tusha move on, achaneni na mambo ya hot air. Kamche, chana na hot air,
Na walikuwa wanasema sikubali kushindwa, simshindani.
si mshindani.
Yote 9 10 ni kwamba tayari Kenya anasonga mbele, tuna amani.
Wajua saizi Kamche kumebakia tu na option moja, kwa sababu nchini Kenya mahakama ya juu Supreme Court ndio imetwikwa jukumu la kikatiba kuweza kukidhia kesi za urais. So kama wao washaamua kumaanisha kwamba hiyo ishato labda kama pengine wataenda zaidi, labda waende kwenye ile mahakama ya Afrika Mashariki, yes, ambapo hiyo pia hawana pesa Azimio.
Ishatoka Afrika Mashariki.
Unaona vile wamemkumbatia Rais Ruto, pesa hakuna
Na mwisho wa kuisha, mi nadhani tayari Wakenya washasonga mbele, unajua.
kweli
Alafu ukiangalia hali ya uchumi vile kila mtu sasa yang'ang'ana kutaka kujaza kibaba kidogo na kidogo kidogo huku na huku, angalau wajaze kibaba, ajue siku itakwenda vipi ama mwaka pia utakwisha vipi.
kabisa.
Sidhani kama Wakenya wataweza kusema kwamba tuangalie zaidi.
Watu wasonge mbele tu, kama Kisumu, Siaya, Homa Bay wamekubali kwamba William Ruto ni rais, si tusonge mbele tu.
Haya, mbali na hayo kuna taarifa tu hapa. Mwamkondo, sijui kama ungezaliwa na pacha wako wewe mungeweza kufanya mambo yenu kwa pamoja pamoja. Manake kuna taarifa moja hapa ambayo imenipunga, twin brothers wish to join same national school comes true. Walipania kwenda shule moja. Nakumbuka walikuwa shule moja. Katika hawa itakuwa ni wale wa darasa la 8 KCPE, ehe. Walifanya shule moja wakiwa shule ya msingi. Mmoja akapata alama 444, mmoja akapata 443 na walikuwa shule moja. Mmoja alikuwa index namba 12, mwingine alikuwa index namba 20. Na walikuwa darasa moja, walikuwa wanafunzi 34 kwenye hilo darasa, na walikuwa wamepania kwamba wakimaliza masomo yao ya msingi basi waweze kwenda shule moja pia ya upili. Na naona hapa basi matamanio yao yameweza kutimizwa, maana wamepata shule moja na watakuwa wanaelekea kwenda kukaa pamoja. Sasa sijui kama wakifika kule pia wataweza kuingia darasa moja, manake wajua high school madarasa huwa ni mangapi? Kama manne ama mweza pata hata ni matano. Wajikuta kwa kama form 1A ama form 1B ama C ama D. Sasa sijui kama wakiingia kule wataweza kuenda darasa moja ama watatenganishwa, lakini hapa matamanio yao ni kwamba waende shule moja. Sijui kama huwa ni kusaidiana ama ni damu ni nzito zaidi. Hiyo itakuwa ni nzito zaidi, si kama ile ya mandugu tu, maanake hawa ni mapacha. Kwa hivyo hongera kwao, kama wameweza kwenda shule moja basi watafurahia pamoja.
Umenikumbusha, mi napenda sana hizi sinema za Kinigeria. So umenikumbusha sinema moja niliona ya Kinigeria, wasichana wawili mapacha. Sasa jamaa mmoja akaangukia mmoja wake. Sasa kumbe wao mapacha nao wanataka kile huyu akifanyiwe pia huyu afanyie.
Aha, basi.
Ilikuwa kizungumkuti Kamche. Acha nisiende mbali sana, niache hivyo hivyo hiyo movie.